Unajizaki, alafu ndo unaingia katika mambo mengine. Nimealeta haya hapa. Mwenyezi Mungu anawaambia watu, walqamara qaddarnahu hatta ada kal urjuni, elimu ya juu kabisa. Lakini siku aliwaambia maneno haya huko nyuma aliwakrash kwanza, yasalunaka anil ahilla, wanakuulizia kuhusiana na miezi. Akawaambia usiwaambie kwamba mwezi una vituo 28, jua lina vituo 360, sijui kuna sayari ngapi. Usiwaambie hayo kwanza. Kwa sasa hivi hawa waambie mwezi kazi yake ni kuwapangia nyinyi muda ili mpate kuabudu ibada zenu na haji zenu. Na hapa tunafundishwa sisi kila wakati, sio kila wakati wa kusema. Kuna wakati mwingine kaa kimya, wakati mwingine waambie lenye kuwahusu watu. Sawa sawa. Aya, walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurjuni alqadim. Sawa eh? La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara, haiwi kwa jua kulifikia mwezi. Yani mwendo alioupanga Mwenyezi Mungu na utaratibu wa kila kimoja kukiweka katika njia yake, jua haliwezi likafikia mwezi. Sawa. Wala lailu, na hata huu usiku sabiqu nahari, hauwi ukau ushinda mchana. Manake usiku utakuwepo na mchana utakuwepo. Haiwezi kwamba kwa namna alivyopanga Mwenyezi Mungu basi kapanga ovyo ovyo, tunatarajia kuwa na usiku mara mchana huu au mara mchana mara usiku. Hapana, kila kimoja kitakuja kwa wakati. Mchana ukimalizika usiku ukimalizika. Hizi ni aya kubwa. Lakini wewe tizama, si ile michana tunaotengeneza sisi ya umeme, michana ya si usiku tunawasha taa ili tupate nini? Mwanga. Mara taa imezimika, sabiqun nahar fa idha hum mudhlimun, tunaanza oh. Lakini tangu Mungu siku alioliwasha jua halijazimika na halitozimika, halito mpaka atakapotaka yeye mwenyewe. Lakini hii mioto yetu sisi umeme hizi leo tu nilikuwa nanyosha kanzu yangu hii katikati hamna kitu, naenda kuangalia sio luku, umeme umezimika. Jua halitozimika mpaka atakapotaka Mwenyezi Mungu. Ndio wala lailu sabiqun nahar. Haiwezekani tuko katikati ya mchana tunauona usiku. Yapo yale mambo ya kupatwa kwa jua na kupatwa kwa, na nyie wote mmesoma jiografia darasa la ngapi ile? Darasa 6 ile. Si zamani tulisoma darasa la pili wenzenu. Yaani siku hizi mmecheleweshwa. Yaani yale mambo ya kupatwa kwa jua mpaka darasa la 6. Mbona la tatu la tatu? Sisi tumesoma darasa la pili. Sawa eh? Ndio yale yale ndio yaliyotajwa katika Qur'ani. Husufi na kusufi. Khusufi, khusufi ni kupatwa kwa mwezi, kusufi ni kupatwa kwa jua. Na ile maana yake nini? Ni kuingia kati sayari, kati ya jua na nini? Na mwezi. Lakini sio kwamba eti pale vime katika ule mzunguko. Na wewe ukisoma haya kama hizi ukaenda nao mbele utajua kwa pointi zake na kwa taratibu zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza jambo lile karne ya 7 ndio ikapatikana hiyo khusufi na kusufi. Na maana kuna swala ya kupatwa kwa jua na kuna swala ya kupatwa, kwa sababu ni vitu vinakwenda kwa utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameupanga. Sawa sawa. Ndio la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala lailu sabiqun nahar wa kullun, na vyote hivyo fi falakin yasbahun, katika anga vinaogelea. Vyote viko vinaogelea katika anga. Jua liko angani, mwezi uko angani na nyota ziko. Shekhe, kuna sayari zingine kubwa zaidi kuliko jua, sema ziko mbali sana anga lake. Sawa eh? Lakini kwa nini jua linashinda? Kwa sababu lipo karibu na sisi hapa tulipo. Lakini karibu wenyewe nikikutajia maili zake kijasho kitakutoka eh? Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Sasa mwenye uwezo huo atashindwaje kutufufua? Hivyo lile jua mnaloliona kaliumba Mungu lile. Likiwaka lile mpaka ukiwa ndani unalipata. Chumbani umejifungia, leo jua kali. Jua kali uko chumbani. Nani kaliwasha lile? Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nani katengeneza mwezi? Masayari makubwa yapo, wakati wa ututoshi tungeeleza, lakini zote kaziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu, na uko yapo mengine makubwa. Sawa. Ukiingia baharini mzee, baharini wewe unaona samaki mkubwa nani? Nyangumi, eh? Basi yule kwa yule samaki mkubwa yule dagaa analiwa mzima mzima yule. Sawa. Kuna miti iko katika misitu hapa hapa duniani, ukiuona utashangaa, mti mkubwa sana. Kila kitu Mwenyezi Mungu ana uwezo ambao sisi hatuwezi kuuelezea. Mwenyezi Mungu anaweza kujieleza yeye, yetu sisi swalini swalini. Kamaliza. A antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, hivi nyie mna umbile kubwa tena gumu, katumia ashaddu. A antum khalqan am as-samaa'u banaha, hivi nyie mna umbile madhubuti au mbingu walioiumba? Yani wewe na mbingu kitu gani kigumu? Shadidi. Wewe msumari tu ukikubonyeza kijasho kinakutoka. Mtu mmoja nimekutana naye juzi anazungumza sasa, bwana mimi ujanja wangu wote bwana, sindano bwana, mimi nikiumwa sipigi sindano bwana. Kwani sindano inauma bwana. Mtu mzima anaogopa sindano kubwa zima. A antum ashaddu khalqan am sama wala shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-lailu wa kullun fi falakin.